Safaricom ni mdinywe. Ile ufala mnatufanyia hii Kenya, kutuzimia network vile mnataka. Maumbwa mdinywe.
Please stop using Safaricom. William Ruto is a vindictive motherfucker. He's going to come for people because now you have embarrassed him in front of the world.
To our network provider Safaricom. To our network provider Safaricom. Watu walio JCM ni watu wana adabu na ni watu wana mwelekeo. Tafadhali, kwa sababu tunataka saa hii, we want to raise money for this family. Turejeshewe network so that we raise money for this family.
I'm back in studio, and Safaricom, you must be ashamed of yourselves. You must be ashamed of yourselves. That was embarrassing. I mean, a video that I normally take 2 minutes or 3 minutes to post, it buffers for more than 30, 40 minutes. I mean, Safaricom, you know what you're doing is now demonic. Yeah, it is now demonic. Even a bishop speaking about streaming. I mean, we are empowering some youths out here, and we really need to stream some of these things so that Kenyans can be updated or even send whatever they have to that young man. But Safaricom, again, you know what, Safaricom, listen to this. Soon, we are making a hospital. Tunajenga from scratch, an ultra-modern one. Number two, we are making our own bank. Usidhani ni kitu yani small, small. It is big, but we will do it. And we will also try and make our telecommunication services our own. Because hii sasa ni mchezo.
Yeah, Safaricom, this time mmepatikana.
So guys, there was an order yesterday that today Kenya Power wazime stima JCM. Pale Thika Road wazime stima. Then another thing, Safaricom pia wakaambiwa wazime network, so that the JCM church, na bado maGen Z wasiende hiyo church na bado kusikuwa na network. Hata tuwaambie hivi, hata mkiambia Safaricom wazime network, bado watu walitumia Airtel, bado watu walitumia Airtel na still mkiambia Kenya Power wazime stima, JCM walikuwa na generator. So guys, JCM ni watu wamejipanga. JCM ni watu wamejipanga kabisa.
He's feeling angry right now. You heard even his tone. It was escalating. It was escalating towards that level you remember on June 25th where he said, I'm going to come and kill every one of you who tried to bring the government down because you are treasoners, you are criminals. You remember? You remember that speech? If you have a Safaricom line, dump it.
From today, from what? From today, sitaki kutumia Safaricom. I don't like Safaricom, bro.
Guys, kuweni careful sana sana sana. Kama saa hii nimekuja kufungua, hata sijafungua. Nikajiambia acha ni move my money, moving my money from Pochi to M-Pesa. Si mnajua jana walikuwa wamesema sijui kuna maintenance hao watu wa Safaricom. So saa hii I'm trying to move my money 10,000 from Pochi to M-Pesa, ikaniambia imeenda, unaona? Hakuna mahali unaweka namba. So that is their work to do. They move your pesa mpaka ikuja kwa M-Pesa. So mimi nimeenda kuangalia M-Pesa balance hakuna. Kwenda kuangalia business pesa ishatoka. Alafu unaniambia imekuja kwangu. Na ikaniletea message, you have moved, confirmed umemove pesa kutoka kwa business to M-Pesa. So si nikaenda kuangalia ile M-Pesa app, zile receipts za pochi la biashara. Napata ati imeenda kwa Agnes. Who is Agnes? Na tunashare na yeye namba aje sasa? I'm trying to understand. Hakuna mahali unaekanga namba ukimove pesa. Watu wanatumia pochi wanajua you are trying to move money. For now hata usijaribu kumove money juu juu zitaenda wapi? Hata siwezi uza juu sasa ndio watu wanatumia hiyo pochi, sasa waweke kwa pochi hata ujui zitaenda kwa nani. I'm scared. Juu sijui nani anatumia na yeye namba. I'm trying to reach them na hizi namba ya 100, 200 na hizi namba zao. Hakuna yenye nakupea option ya kuongea na wao. Na right now most of them wamefunga. Sasa tunashindwa hiyo ni wizi gani? Ni kama wana hack katikati wanatoa, I don't understand.
Ingekuwa ni kutuma sending money, ingekuwa ni fault yangu kama ni namba mimi nimeweka, maybe ningefikiria nimeweka namba mbaya, but it's moving. Watu watumia pochi wa biashara jua you move money from business to M-Pesa na ina reflect kwa M-Pesa. Hata nimefunga juu sasa mimi hata nimeshindwa hizi masuala zote, mimi I can't.
Kofi ya JCM. My Bishop, Bishop Ben.
Rudisha paybill, rudisha paybill hapa kwa big screen.
My Bishop, Bishop Ben ama Kababa, nimesikia umepewa jina ingine. Nataka kushukuru from deep inside my heart. Ile kazi unafanya tunaona. We may not have words enough to thank you, lakini Mungu akubariki sana.
Amen.
Niliongea na Kaluma juzi through simu ya Mofa and nikajua kweli fortune favors the bold, na nikamwambia nitafika hapa siku ya leo pia mimi nihesabike, na nimeleta mchango wangu wa 50,000 Kenya shillings.
Wapi nduru ya Samidoh? Watu wa Ol Kalou, watu wa Ol Kalou,